Kidogo.
Bana, mimi sitaki.
Anakupa sasa, sawa?
Ah.
Umechukia?
Wewe si unanifanyia makusudi.
Anakupa. Mbona hiyo chips ilikuwa ni chips yenyewe ndogo afu hutaki kula?
Baby, nakula.
Au nataka tena nikulishe tena?
Sasa.
Au nataka nyama?
Ah.
Kuku wenyewe siku hizi sio wazuri hao. Nimeangalia pale kuku wa kienyeji nikakosa, ndio maana.
Tenda kamnyweso, sisi ni walevi. Habari zenu? Ah, kura leki. I can't believe my nose.
Sana.
Ah, kura leki, walai wabilai watafiki warajuni. Ha! Wow, baby wow, mai wangu. Baby, siwezi kuishi bila wewe.
Oya vipi wewe?
Nikinywa pombe na kuona kwenye chupa. Wow.
Oya vipi unamjua wewe?
Ah, kipenzi changu we. Nakutafuta tangu siku ile, kumbe umekaa hapo unakula chips na huyu mshenzi.
Achana naye kula.
Oa, huyu ye ni mai wangu we.
Wewe, hebu jishikilie sawa? Hapa bibi wako nani?
Oa, nikataa mimi we vipi bwana? My Caroline, my angel face, my baby shoes. Nilivyokuona paa moyo wangu ukapiga papa kueleki.
Wewe.
Wewe nini?
Hebu toa uchizi wako hapo.
Usinikoromee wewe shenzi nini? Mimi kwenye nchi ni mtu mkubwa wewe, sawa?
Hebu acha ujinga wako hapo.
Huyu hapa ni mpenzi wangu Lazizi Huba Tuba Miti.
Wewe. Hebu pisha hapo.
Asa kafirulai wa anta lilai wa filu filali. Wewe mfukuze haa nani?
Tupishe basi nakwambia.
Wanasema?
Unajua mimi sipendagi kubishana na watu ambao hawana akili, sio?
Wewe mimi sibishani kwenye nchi, mimi mtu mkubwa wewe, faa wewe, tulia hivyo hivyo.
Basi naomba upishe hapo. Naomba upishe hapo.
Unajua kwenye nchi mimi na umuhimu gani kwenye nchi? Mimi ni kivutio cha taifa wewe jamaa.
Haya, ondoka basi.
Unijui sikujui, faa nini wewe mshenzi mkubwa. Napiga simu.
Lakini wewe si uondoke. Mbona unakuwa king'ang'anizi kila siku?
Ona nijua nitapiga simu kwenye usalama wa taifa wewe.
Hebu achana naye hujaelewa.
Sikiliza mpenzi wangu wewe, sikia. Naondoka naenda pale. Na kunywa nyingine ikiisha tu nifuate, sawa mpenzi wangu.
Hebu usijitoe akili, sawa?
Ah, niahidi basi naenda pale unakuja mpenzi wangu auji.
Hivi mimi mpenzi wako
Acha
Usipokuja
utaka lini?
sikia baby. Wewe utabishana na mtu unaona mwenyewe mtu mwenyewe mlevi huyu kabebelea mikonyagi sisi na nini na nini, achana naye huyo.
shenzi mlevi nitakuwa mimi wewe mlevi wewe unakunywa maji akili huna unakunywa kunywa.
Alafu ndo maana nilikuwa naambia maana sitaki kuja hapo.
Mwanaume mzima unakula chips shenzi nini?
Unakuja kuna sehemu zingine bwana. Kuna sehemu kwa maana nilikuwa sitaki kuja hapo.
Kwenda bwana wewe, bwana wewe, bwana wewe.
Sikia wewe, nitakupiga bamazi sasa hivi.
Wewe unampiga nani kwenye nchi?
Baby.
Mimi ndo amiri jeshi mkuu, kamishna, luteni, kanali kudadeki.
Unabishana na mimi? Unabishana na mimi?
Wewe unanifanya nini?
Unabishana na mimi?
Takupiga chupa mbwa wewe, shenzi kabisa.
Baby, baby, Usifanye hivyo.
Nini? Nyanyuka uone.
Nitakupasua ujue.
Ona bahati na kuogopa mbwa wewe, shenzi nini? Mimi ni Uncle Nyagi.
Hebu nipishe hapa.
Uncle Nyagi. Kura reki. Dunia nzima. Mimi nimepigana vita ya kwanza ya dunia, nimepigana vita ya pili ya dunia, nimepigana vita ya maji maji, Anjikitile Ngwale, Kinjekitile.
Watu wengine bwana. Hebu tutolee basi hizo kelele zako hapa.
Anijua mimi nani wewe, shenzi nini?
Wewe huyo unajua nataka kuleta mazoea yake.
Lakini na wewe si uondoke au mpaka upigwe hapa.
Nitampasua ujue huyo.
Wewe hata mpiga nani huyu? Anapiga anakula nini? Chips mayai, huyu anakunywa na maji, anampiga nani? Fala tu moja hivi, bisho fala. Baby I love you mwa. Kula reki na hamna cha kunifanya mbwa nyinyi.
Labda tutakutana, binadamu hukutana.
Actually nilijua lazima tutakutana. Kwani kuna shida gani? Labda nikuulize swali ndugu yangu.
Wewe jichatue, jichatue nakwambia. Hebu nipatie pesa yangu. Toka nimekupatia pesa yangu umechukua ukaniambia baada ya siku 3 tu nakurudishia pesa yako. Lakini leo imepita wiki ngapi? Eh? Halafu kwa unakunywa mipombe tu.
Sasa wewe ndugu yangu, wewe koku banza sijui koku shubira.
Hayakuhusu ya jina langu.
Yaani wewe eti kwa sababu unanidai mimi ndo niache kunywa pombe kweli jamani?
Chiswaswadu usinizoee.
Haya, nikuulize swali. Yaani mimi eti kwa sababu unanidai 100,000 ndo nishindwe hata kunywa mimi hata pombe ya shilingi 5,000 kweli ndugu yangu?
Hivyo Chiswaswadu unajielewa kweli wewe?
Kweli?
Sasa kwenye 100,000 hiyo pombe kama umenunua shilingi 5,000 ungenipatia 5,000 kwenye 100,000 ingebaki ngapi? Si 95,000.
Kwa hiyo nikikupa 5,000 tumemalizana, si ndio?
Unamalizana nini? Unaangalau unapunguza hata unanipa moyo kama umeshindwa kulipa pesa yangu yote.
Alafu acha kuninyanyasa, sikia nikwambie, mimi nadaiwa kwenye nchi yenyewe inadaiwa.
Hey.
Sikia nikuchane, makampuni yananidai makubwa makubwa, makampuni manene yananidai mimi Uncle Nyagi.
Yaani wewe hujanitambua na kuambia hujanijua. Yaani utanijua leo.
Sikia wewe, wewe nitakujua nini?
Nakwambia.
Mimi makampuni ya mikopo kwenye mitandao inanidai, makampuni ya simu hizi mitandao ya simu inanidai na hainisumbui wewe.
Kwa hiyo na mimi unanifananisha na kampuni.
Nchi yenyewe inadaiwa matrilioni na matrilioni, hawasumbuli, wanasumbua kama nani?
Unajua nikwambia Chiswaswadu.
Oh, chama maisha.
Wewe Chiswaswadu wewe. Naogopa mimi, naogopa serikali. Unajua hapa ningekubaragura. Yaani ningekuchua keza vya hatari unajua.
Oh. Vya hatari nini?
Sasa wewe unajifanya una akili nyingi na mimi pombe yako hiyo. Tulia nitakachokufanyia utajua.
Wewe unanifanya nini?
Wewe subiri wewe nitakachofanya.
Utanifanya nini wewe?
Mimi ndio koko. Nimetoka Bukoba na wimbi lilinipiga mpaka Dar es Salaam. Nikaingia hapa. Sasa utajua.
Sasa waya wote wamesoma, wewe hujasoma, unanidai dai 100,000.
Wewe umesoma?
Mwaya akikukopesha akudai, wewe unanidai mwaya gani unanidai?
Sasa mimi pesa yangu ni Muhaya original, utanipa pesa yangu. Na la sivyo wale wajomba zako nitakachowafanyia, yani wale wote nawapeleka kudanga. Watadanga mpaka pesa yangu itarudi.
We. We.
Mimi ndio koko nakwambia.
Halo we.
Nitawadangisha mwanzo mwisho.
We mwaya gani unadai kalaki tu? Waya unakukopa milioni akudai akusamee. Shenzi kabisa. Wajomba zangu warangisho utawaweza wewe? Shenzi nini? Alafu sikulipi sasa, ndo nakunywa pombe kwa heki na enjoy na maisha yangu, kila kitu good. Mimi si ndo Uncle Nyagi kwa heki. Kwanza huku nilikuwa naenda wapi huku? Amenivuruga huku, siendi sana, naenda huku kwa heki. Shenzi kabisa. Oa ndugu yangu kwema. Gari yangu ioshe unirudishie mbwa wewe, unakaa unaendesha gari yangu. Wala wanadai. Sema jua nalo kali. Natulia hata hapa bichi. Niko bichi masea, niko bichi na enjoy. Na enjoy na maisha yangu Uncle Nyagi.
Sikia Gondo, nikwambie. Mimi hapa kama unataka kweli kuwa na mimi ni bora unioe moja kwa moja, yaani uende kwa mjomba ukatoe barua. Kwa sababu kama umeshazoea kuchezea wanawake wengine, mimi sio mwanamke wa kuchezewa. Sihitaji mwanaume wa kunichezea kwa sasa hivi. Nahitaji mwanaume wa kunioa kabisa.
Mimi siwezi kukuchezea, nikuchezea we mpira? Mimi kama nilivyokueleza, mimi nina bahati tu ya kukosa wanawake wenye ujasiri wa kuishi nao, lakini kwa sababu nimekuona wewe, naona wewe ndo faraja yangu. Yaani kama ndege nishatengeneza kiota, nahitaji sasa wa kuishi naye, wa kutaga naye, wa kutotoa naye, na jicho langu limekuona wewe, si mwingine.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuambia kama kweli unanipenda, nenda kwa anko, katoe barua, tufunge ndoa tuishi pamoja. Mimi hapo sitakuwa na kipingamizi chochote.
Kwa hiyo unataka kuambia moja kwa moja, yani tuanze na mechi, hakuna hata mazoezi?
Mazoezi ya nini?
Hakuna timu moja kwa moja inaingia katika mechi.
Mimi sio timu, mimi sio mpira. Mimi nimekuambia hivi, nataka unioe. Kama kweli unanipenda nioe. Siwezi kufanya kazi ya kumsuuza mbwa makalio na wakati najua mkeka wa kukalia hana. Sijui umenielewa?
Kwa Mbwa nani sasa?
Wewe ulivyokuwa unaongelea mpira, ulikuwa unaongelea mpira ni nani?
Mbona Beti haya mambo mengine?
Anko.
Kula leki, kula leki. I can't believe my nose. I can't believe my nose. Gondomsambaa. Yaani wewe kumbe kikulacho kinguoni mwako unafanya mahusiano yasiyokuwa na mahusiano na manko wangu, si ndio maana yake, si ndio? Tunakaa tunajiuliza, tunakaa kitako kama ndugu yangu, kumbe unaojihusianisha mahusiano na mjomba wangu, si ndio maana yake? Ulisema nini mbwa wewe? Au ulisema nini? Ulisema
Samahani Beti, huyu mjomba wako?
oh, unajitoa akili, si ndio?
Unauliza swali gani?
Ndio maana tinakuuliza huyu ni mtumba wako?
Gondo unajichomoa Beti, si ndio maana yake? Ulisema nini? Anko wangu huyu alisema hivi, akiwa tu na mahusiano na mwanamke tunaleta maturubai, yaani mwanamke anakufa.
Bwana.
Unataka kununulia anko wangu mshenzi wewe?
He?
Nani Beti? Titaongea siku nyingine.
Na wewe tulia, unijui vizuri.
Utaongea siku nyingine nini? Kaa kwanza.
Hey, shenzi kabisa, ngoja. Wewe unataka kununulia anko wangu, si ndio?
Bwana titaonana nani?
Ah, tutaonana nini?
Tutaonana wapi? Kwa hiyo kumbe ulikuwa unataka unioka niue.
Unataka kununulia anko wangu, si ndio?
Ulikuwa unataka kunioka niue.
Unataka kununulia anko wangu? Wewe ulisema ukitembea na mwanamke anakufa, unataka kununulia anko wangu? Shenzi kabisa, ngoja
Jamani!
Anko, anko utaua anko.
nakuua tena majengo ya serikali.
Anko acha basi. Anko, anko bana acha basi. Anko inatosha basi anko. Anko basi inatosha.